Wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania hawa mara baada ya mchezo kumalizika, huku wakiwa na squad ya watu wa usalama wanajaribu kuwatawanya mashabiki hapa, jaribu kuwatawanya ili kuwepo na wepesi wa wao kutoka salama uwanja wa Benjamin William Mkapa mara baada ya mchezo huu kumalizika, huku wakipoteza kwa bao 1-0. Wachezaji hao wa timu ya taifa ya Tanzania, kama ambavyo naona Said Ndemla huyo, Bwana Ali Samatta, Shwaboy akipiga picha na shabiki huyo ambaye amesogea na kuomba. Said Ndemla huyo akiteta mawili matatu na Idi Selemani Nado. Wachezaji hawa wote wawili walianza kwenye kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Taifa Stars, na hawa ni mashabiki ambao wanapiga makofi zinasikika sauti zikisema makofi ya unafiki. Natengenezwa taratibu na watu wa usalama kwa ajili ya kuhakikisha wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakitoka salama uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Gari la Taifa Stars linasogea taratibu, linasogezwa taratibu, linasogezwa taratibu ili wachezaji mara moja wapande na kuelekea kambini. Linasogezwa hapa, linasogezwa taratibu huku zikionekana ishara ambazo zimekuwa zikitolewa na watu ambao wanasimamia usalama. David Kisu, mlinda mlango wa Taifa Stars ambaye leo hii alianza kwenye mchezo huu wa kirafiki, anaonekana kuingia pale. Wanaingia pale wachezaji. Namuona Jonas Mkude ambaye alionyeshwa kadi nyekundu kwenye mchezo huu. Mashabiki wapo wanaonekana kusomea, ni ishara ya kwamba hawajafurahishwa na matokeo ambayo yametokea kwenye mchezo huu wa kirafiki. Simon Epigodi Msuva naye anaingia sasa kwenye gari huku akionekana kuzongwa na mashabiki ambao walipenda wala kupiga naye picha ya ukumbusho. Bakari Mwamnyeto toa namba hapa. Bila shaka ni kwa mtu ambaye unaonekana kufahamiana. Watu wa usalama nao wanafanya kazi yao vilivyo, kuwatawanya mashabiki ambao wanaonekana kubuguzi gari hili ambalo wamepanda wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Mara baada ya kupita kwa wiki hii ya kimataifa, Tanzania itaingia tena kambini mwezi ujao kujiandaa na michezo Ya kuwania nafasi ya kufuzu kwa mataifa ya Afrika maarufu kama AFCON. Na katika mchezo wao ujao watacheza dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia. Na Idinado anaangalia kila ambacho kinatokea. Kuna baadhi ya mashabiki wanaonekana kuzozana na watu wa usalama, lakini inaonekana kutoa baadhi ya maneno. Na mara baada ya wachezaji kupanda, gari inaonekana sasa linatoka uwanja wa Benjamin Mkapa taratibu kuelekea kambini na kufanya taratibu zingine kiwemo kuvunja kambi na kila mchezaji kurejea kwenye club yake. Gari linaondoka sasa kama ambavyo unalishuhudia huku likionekana kuzongwa, kufuatwa nyuma na mashabiki ambao wanaamini wachezaji hawakuitendea haki jezi ya timu ya taifa ya Tanzania.